Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema usidharau nguvu za waovu, ila usiwaogope. Ni somo zuri sana ambalo litakusaidia kuwa mahali salama siku zote za maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Usidharau nguvu za watu waovu, ila usiogope. Kuna wakati tunatembea katika maisha tukiamini kuwa kila mtu anayetuchekea ana moyo safi, na kila mtu anayezungumza nasi kwa upole ana nia njema. Lakini ukweli wa maisha ni tofauti. Kuna watu waovu, watu ambao wanaweza kutaka kuharibu maisha yako, wanaotaka kutukatisha tamaa, kutuvunja moyo. Ndio maana hekima inatukumbusha usidharau nguvu za watu waovu. Watu waovu wanaweza kutumia maneno yao kukuchafua, wanaweza kutumia vitendo vyao kukuharibu, wanaweza kutumia chuki yao kukuvunja. Na kama hautaona hatari zao, unaweza ukapigwa bila kutarajia. Hautakiwi kuwaogopa waovu. Kwa nini usiwaogope? Kwa sababu uovu unapoonekana mkubwa, nguvu ya Mungu ndani yako ni kubwa zaidi. Kwa sababu mipango ya waovu inaweza kuharibika kwa sekunde moja Mungu anapopewa nafasi. Kwa sababu hofu ni mlango wa kushindwa, lakini ujasiri ni mlango wa ushindi. Kumbuka jambo hili. Mungu hakai katika moyo wa mtu mwenye hofu, anakaa katika moyo wa mtu mwenye tumaini. Watu waovu wanaweza kupanga, wanaweza kuzungumza, wanaweza kutafuta namna kukusimamisha, lakini hawana neno la mwisho juu ya maisha yako. Wanaweza kupanga kukuharibu, lakini hawawezi kukugusa kile Mungu alichoamua wewe kuwa nacho. Wanaweza kujaribu, lakini hawawezi kuvunja kile Mungu alichokijenga ndani yako. Kwa hiyo katika safari yako ya maisha, kuwa makini, lakini usiwe mwoga. Tambua hatari, lakini endelea kusonga mbele. Ongeza imani yako, sio hofu yako. Watu waovu wanaweza kuwa na nguvu, lakini hawana mamlaka juu ya maisha yako. Wanaweza kuongea, lakini hawana uamuzi wa mwisho. Wanaweza kukujaribu, lakini hawana uwezo wa kukuzuia Mungu akiamua kukuinua. Nihitimishe tafakari yetu kwa namna hii. Isaya 54:17, Biblia inasema hivi: hakuna silaha itakayofanyika juu yako itakayofanikiwa. Waovu wanaweza kutengeneza silaha, wanaweza kupanga mabaya, lakini silaha zao hazina uwezo wa kufuta hatima ya maisha yako. Uovu ukiongezeka, neema Mungu huongezeka zaidi. Mapambano yakiongezeka, ushindi huo mkubwa zaidi. Na giza likiendelea kuongezeka, nuru ndani yako ung'aza zaidi kuliko hapo awali. Kumbuka, usiharibu, usidharau uovu, lakini usiogope. Nuru inapokuongoza, hakuna giza la watu waovu litakalokuzima au kukuzuia usifikie hatima yako njema ambayo Mungu amekuahidi. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.